Jana nimepigiwa simu na mtu mmoja, ameniambia nabii amemwambia ana madhabahu mbili, ana madhabahu ya bibi yake alafu ana madhabahu ya boyfriend wake ambaye alikuwa naye. Kwa hiyo hizi madhabahu zinamfanya hasongi mbele. Kwa hiyo inabidi abomoe, na kila madhabahu inabomolewa kwa shilingi milioni moja moja. Kwa hiyo maana yake madhabahu ya bibi milioni 1 na madhabahu ya boyfriend milioni 1. Dada akawa tayari kutafuta milioni 2, alikuwa hana, atafute milioni 2 apeleke ili mambo yake yaende vizuri. Kabla hajafanya hicho, akampigia ndugu yake. Alimpigia ndugu yake akamwambia, wewe ni mjinga, umekaa kwenye wokovu miaka mingapi? Wapi pameandikwa kwamba kuna madhabahu ambazo zinabomolewa kwa fedha? Wapi? Ndio akili narudi, lakini katika hali ya kumpigia kaka yake amuombe hela. Ya nini hela? Ndio akamueleza. Hebu waza, mtumishi amekaa ofisini anapiga simu tu, saa 2 kamili uwe hapa, saa 2 kamili uwe hapa. Tayari ashapiga mahesabu, milioni 2 ikija, nanunua kile, nanunua kile, nanunua kile, nanunua kile. Wewe kwa sababu usomi neno la Mungu, unaona ni kweli una madhabahu ya bibi yako, huna madhabahu yoyote. Na hata kama ilikuwepo, Biblia inasemaje? Mtu yoyote akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama amekuwa kiumbe kipya. Yaani sio tu kwamba eti ameeditiwa, no, amekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya kina madhabahu. Kiumbe kipya kina madhabahu. Yaani eti mtoto umemzaa leo, mtoto wako kabisa, eti mtu anakuambia amerogwa. Jamani, ndio nimemshusha leo. Yaani ndio nimemshusha leo. Karogwa saa ngapi? Haiwezekani, si ndio? Yaani wewe ndio wa kwanza kumuona. Alafu niambie karogwa, wewe ndio uliyemroga wewe. Kwa sababu bado hata dunia haijamuona, wewe ndio wa kwanza kumuona. Si ndio? Mtu yoyote aliyeko ndani ya Kristo hasumbuliwi na jambo lolote la kimila. Naomba niwaambie watu wa Mungu, mahubiri yoyote yanayokuambia umefungwa, miungu ya kwenu, unahitajika sijui sadaka ukombolewe, hakuna andiko kwenye Biblia linalokutaka wewe utoe sadaka yoyote kwa ajili ya ukombozi. Haipo. Sikiliza, mtu yoyote anayekutaka sadaka kwa ajili ya ukombozi, maana yake damu ya Yesu haina uwezo wa kukuweka wewe huru. Yaani damu ya Yesu, damu ya mtoto wa Mungu ambayo Mungu ameona inafaa, ya thamani, akaamua kuitoa kwa ajili yako wewe, alafu mtumishi anaona kwamba hiyo damu haifai, hiyo damu haitoshi, kinachotosha 200,000, kinachotosha 500,000, inaingia akilini. Kwa hiyo nataka nikwambie, Biblia nzima hii hakuna andiko hata moja linalosema hivi ili ukombolewe toa sadaka. Hayo yalikuwa kabla ya Yesu kuja duniani. Sisi tunaishi Agano la Kale, Agano Jipya. Tunaishi Agano la Kale, Agano Jipya. Kwa hiyo kama tunaishi Agano Jipya, maana yake ni kwamba damu ya Yesu imelipa deni la kila kitu. Una miungu ya kwenu, damu ya Yesu imemaliza. Una madhabahu ya mjombako, damu ya Yesu imelipa. Una madhabahu ya boyfriend wako alikwambia wewe hautakuja kupata amani kwenye ndoa, ulivyookoka tu, damu ya Yesu imesiliba, imefuta. Yaani uvivu wa watu unawafanya wanaibiwa kirahisi. Sasa mimi niko tayari kupambana hiyo vita kwa ajili yako. Kwa ajili, na sifanye hivyo kwa sababu nataka unilipe chochote. Huwezi kunilipa kitu. Ila aliyeniita amenipa huyo ujumbe. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kurekebisha maandiko. Kwa hiyo na nyinyi watu wa Mungu ambao mlikuwa mnajiuliza Prophet Dennis ni nani? Huyu kijana ana ujasiri kiasi hiki ameutoa wapi? Mimi sio mwanadamu, na yoyote anayetaka kupambana na mimi anapambana na Mungu mwenyewe. Tangu Mungu aliponiambia wewe ni mshale wangu wa akiba, nilicheka kuogopa vita. Kwa hiyo napigiwa simu, mtumishi, mafundisho yako hajakaa kitumishi, yamekaa kama ni mafundisho ya kuwafundisha wachungaji. Ni kwa sababu nimegonga penyewe. Si ndio? Si ndio? Ujumbe wangu wa pili, kufanyaje? Kurekebisha maandiko yote ambayo yanageuzwa geuzwa kwa ajili ya matakwa ya watu. Mtumishi akitaka gari unachanga, si ndio? Wewe ukitaka gari, Baba, katika jina la Yesu. Tujiulize, kwa nini yeye akitaka gari yeye haombi? Yesu ana upako, si akae nyumbani aombe gari lije? Kwa nini yeye haombi? Kwa nini anakuchangisha wewe? Kwa nini? Kwa nini? Yaani mimi nina maji nyumbani kwangu, nakwambia njoo nikupe maji, alafu mimi nikitaka maji sinywi ya kwangu, inaingia akilini? Mimi nina maji nyumbani kwangu, nakwambia njoo nikunyweshe maji, unakuja kunywa maji, si ndio? Alafu mimi nikitaka kunywa maji sinywi ya kwangu ambayo mimi nataka wewe unywe, nakwambia niletee maji. Yaani wewe ambaye nakwambia njoo uchote kwangu maji, alafu nakwambia niletee, inakuingia akilini? Kwa hiyo huu mshale upo kwa ajili ya kurekebisha hilo. Amen. Mtumishi yoyote ambaye ameifanya huduma kitega uchumi, najua siwezi kuwamaliza duniani, najua, na ndio maana Mungu amenipa wewe ili usikie, mwingine naye asikie, ili akili zifunguke. Ukiona mwingine anaibiwa utamwambia shtuka, wezi hao, shtuka, wapigaji hao, Wasanii hao, shtuka majambazi hao. Tunao majambazi wa kiroho, tunao. Imagine mtu ana milioni 800 kwenye account. Mtu anaendesha gari ya milioni 200. Mtu alafu ana mshirika ambaye mtaji wa shilingi 100,000 unamshinda. Ni mtakatifu huyo? Anaenda mbinguni huyo? Biblia inasemaje? Wapendeni jirani zenu kama kuna hivi kwa mtumishi kuna jirani zaidi ya mshirika wake? Niambieni jirani wa mshirika wa mtumishi zaidi ya mshirika wake ni nani? Kwa sababu mke wangu Biblia inamuita mke wangu. Watoto wangu Biblia inawaita watoto wangu. Ndugu zangu Biblia inawaita ndugu zangu. Mshirika wangu Biblia inamuita ndugu katika Kristo. Maana yake huyo ndio jirani yangu. Kwa hiyo mimi kuna milioni kadhaa kwenye account ambazo nimezichuma kwako, alafu na wewe unateseka na maskini. Mimi najidanganya nitaenda mbinguni, siendi mbinguni, ni uongo. Hiyo mbingu haipo. Na ndio maana hao watumishi watoto wao wanakuja kuwa wavuta bangi. Nionyesheni watumishi wazuri ambao wana watoto wao ni watumishi wazuri, ni wachache sana. Watumishi wa Mungu wengi watoto wao ni majambazi, watoto wao ni wavuta bangi, watoto wao ni walaunga. Kwa nini? Laana sadaka za watu. Sio kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo unaona mtumishi wa Mungu yuko vizuri, yeye yuko vizuri na mke wake, lakini shule watoto wake hawataki shule. Kuna mtumishi mmoja yuko hapa mjini, mkubwa, ni askofu. Ni askofu mkubwa sana. Mwanae amesoma mpaka nje, lakini yuko hapa sasa hivi hana cha maana chochote. Ilibidi amnunue pasta mmoja ili amuoe binti yake. Pasta alipokataa kumuoa binti yake akamnyang'anya vyombo vya kanisa kwa sababu alifungulia kanisa. Akamnyang'anya vyombo vya kanisa, akamnyang'anya na eneo la kanisa. Zamani kidogo, miaka mingi imepita kama 5 hivi. Akamwambia basi kama umuoe binti yangu acha. Alichokuwa anataka baba nini? Kuficha aibu. Mtoto wa askofu haolewi na ni msomi. Kwa nini? Nani anaoa mvuta, nani anaoa mlaunga? Binti mlaunga nani anaoa? Binti msagaji nani anaoa? You see? Nini? Laana za sadaka za watu. Kwa wakati mwingine watumishi wa Mungu tujiangalie, tutasomesha watoto wetu shule za gharama, tutawalipa mahela mengi, watasoma, lakini kwa sababu sisi hatuishi milele, kuna sadaka zote tumezidhulumu huku nyuma. Wale watoto watakuja kupatwa na majanga ambayo upako tulionao hawezi kutatua. Utampeleka kwa watumishi wa Mungu aombewe, hatapona, kwa sababu shida sio ugonjwa, shida ni laana. Siwezi kuja kwako nikachuma mahela mengi nika kwenye akaunti yangu, alafu watoto wako nafukuzwa ada. Ni laana. Yaani eti kanisa limejenga shule ya kanisa. Nifuate vizuri. Kanisa limejenga nini? Shule ya kanisa. Alafu hizo sadaka zilizojenga shule za nani? Za kwako wewe, umetoa wewe. Alafu ukipeleka mwanao ili asome, unatakiwa ufanyeje? Ulipe ada. Na ukikosa ada, mtoto anafanyaje? Inakuingia akilini? Inakuingia akilini kweli? Shule ni ya nini? Au ni ya mchungaji? Ni ya nini? Usajili wa nini? Ni wa kanisa. Lakini ukipeleka mwanao wewe uliyetoa mchango shule ijengwe, ukikosa ada mtoto anafanyaje? Anafukuzwa. Kisingizio pesa za uendeshaji. Watu wa Mungu, mpaka inajengwa hii kanisa ni mimi na mama fulani na mama fulani na mama fulani. Tu biashara twetu tudogo tudogo huku kumefanya shule imekuwa. Hata sisi washirika, kwa sababu hata kama tuko kanisani 800, hatuwezi kuwa na watoto wote 800 kwa mara moja, hatuwezi. Kwa sababu shule ndio imeanza. Kwa maana yake katika 800 tukiwa na watoto 100, wengine wa nje watalipa ada, hawatoshi wa nje. Akili kunini? Kumkichwa. Mimi nakufunulia tu mavitu hayo ukae nayo. Mtumishi huyo huyo ana benki ya kanisa, akaunti ya kanisa ina mamilioni ya hela, lakini ukienda ukimwambia baba nimekwama kodi ya nyumba nisaidie, anakuambia mama piga magoti nikuombee. Baba, katika jina la Yesu pokea. Hata angesema pokea mara tatu, haupokei chochote. Ndio maana mmeombewa hampokei, kwa sababu hiyo sio kanuni. Kanuni ya Mungu anabariki kazi za mikono. Sasa huna mtaji, mtu wa Mungu, hiyo kazi ya mikono utaifanyaje? Ni jukumu langu mimi kama kanisa nimefikia level fulani nzuri. Zile sadaka sio kwa ajili ya kula. Hakuna andiko linalomhalalisha mtumishi kula sadaka yote. Halipo pia hilo Biblia nzima. Andiko lililopo linasema hivi, wa madhabahuni wanakula vya madhabahuni. Maana yake natakiwa nile, yani maana yake mimi si mtumishi, nile. Lakini sio nijilimbikizie. Mtumishi ana hela Tanzania, ana hela mpaka na nchi za nje. Just imagine. Alafu washirika wake ni wale ambao yani ikifika Jumapili anaitafuta buku ya sadaka kwa tabu sana. Alafu akija anamwambia Kwanza anakuja na mbwembwe nyingi, protocol, magari makali. Yaani wewe maskini ambaye umemchangia hela, uko hapo sasa umekaukiwa, umepigwa na jua, anachelewa, anakuja muda umeenda, umeshamsubiri vya kutosha. Anakuja hapa anasema, anagusa tu vichwani, anagusa tu vichwani namna hii, anagusa vichwani namna hii. Mnajisikia raha, nabii amewagusa, mnajisikia raha. Yaani nabii amenigusa jamani, nabii amenigusa. Tena akitaka kukufurahisha zaidi anakufanyia. Yeye anafanya tu, hajakufanyia wewe, yaani kafanya tu, yoyote atakayehisi ni yeye ni yeye. Kwa hiyo anakuja tu, Daudi atasemaje hapo? Ni yeye. Aliyeko nyuma yako atasemaje? Ni yeye. Na aliyeko nyuma mwingine ni yeye. Wewe ukitoka hapo, nabii amenisalimia jamani, nimepeana mkono na nabii. Mkono wa nabii una nini kwani? Ni mkono kama wa kwako tu. Kwani Mungu wake sio Mungu wako wewe? Kwani Mungu wake sio Mungu wako wewe? Mna Mungu wawili? Si Mungu ni mmoja? Maana yake yeye ana ofisi yake, anatumika kwenye ofisi yake. Mimi ni nabii, nipe heshima yangu kama nabii. Heshima yangu ni ipi? Tii ninachokuambia ambacho kinampendeza Mungu na kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wahi kanisani, tii. Si ndio? Aisee, mimi ni nabii, inabidi umwache mkeo nikutume safari. Na kutuma safari, alafu naenda kwa mkeo natembea naye. Ndio anaendelea sasa hivi. Juzi nimewafundisha. Si nimewafundisha the gate of no return. Nakumbuka? Mimi nahurumia tu. Laiti kama mngejua Mungu wenu anavyowapenda ninyi watu. Yaani Mungu wenu anawapenda kindaki ndaki, lakini nyie mmejififisha. Yaani eti kwa sababu eti una hela, kwa sababu una hela basi ndio unajiona eti kwamba huwezi kuwa na Mungu. Hela ni nini mbele za Mungu? Hela ni nini? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Na wewe ni wa nani? Maana yake wewe na pesa ni ndugu. Yaani wewe na pesa ni ndugu. Hivi utagombana na ndugu yako? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Na wewe ni mali ya nani? Kwa hiyo wewe na pesa ni nini? Ni ndugu. Na kwa sababu pesa yeye hana pumzi ya uhai, automatic wewe ni nani? Ni kaka au wewe ni dada. Pesa ni mdogo wako. Hivi unaweza kugombana na mdogo wako? Mtu anayegombana na mdogo wake nani chizi? Mdogo mtu au kaka mtu? Dada mtu? Kaka mtu. Maana yake inabidi mwambie mdogo wangu njoo, mbona unanikimbia? Kana mimi vizuri hapa, maana nakuhitaji sana. Mbona kanyumba kale nataka kamalizike pale, simtembelee mdogo wangu. Anashindwa kuja. Kanuni sasa hujui. Umeambiwa ukitaka kufanikiwa nenda kwa nabii, ibada ya uchumi. Kuna ibada ya uchumi? Ibada ya uchumi. Usiite ibada ya uchumi, sema mafundisho ya uchumi. Hamna ibada ya uchumi duniani. Hakuna ibada ya uchumi. Hakuna duniani. Hakuna ibada ya uchumi duniani. Kuna semina ya uchumi. Kuna mafundisho ya uchumi. Ukisema ibada, unajua maana yake nini? Umeweka maabudu humo ndani. Ukisema ibada ya uchumi, maana yake nini? Tunaabudu nini? Uchumi. Hivi mmeelewa mafunuo hayo? Mnaniangalia tu. Kwa ukisema ibada ya uponyaji, maana yake ni kwamba anayeponya ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo mtamwabudu Mungu ila awape uponyaji. Lakini ukisema ibada ya uchumi, hapo Mungu hahusiki, kwa sababu tayari pesa ziko duniani hapa. Uponyaji hapo duniani, upo kwake. Pesa ziko duniani hapa. Kahaba anazo. Jambazi anazo. Mwizi anazo. Uponyaji kahaba anao? Nauliza, uponyaji kahaba anao? Mwizi uponyaji anao? Kwamba nikienda kwa mwizi akiniombea nitapona? Kwa hiyo ukisema ibada ya uchumi, maana yake ni nini? Tunaenda kuabudu uchumi. Kwa sababu ukisema ibada umeweka maabudu. Hakuna ibada isiyo na maabudu. Kwa hiyo watu wa Mungu, nataka muelewe haya, wasaidie. Kwa nini ni vigumu sana kuwapata Wakristo watakatifu kanisani? Au kwa nini ni vigumu sana kuwapata Wakristo wa kweli kanisani? Ni kwa sababu shida haianzii kwa Wakristo, shida inaanzia kwa watumishi wenyewe. Tumekuwa na watumishi ambao hawajali tena kiroho cha mtu. Wanachojali ni sadaka, maokoto, lakini pia na mahudhurio. Apige picha nzuri, umati umejaa, watu wamekaa nyomi namna hii. Akiposti watu wanasema yes, ana watu wengi. Lakini roho za watu wakitoka kanisani, ni hao hao ambao utawakuta klabu, ni hao hao ambao utawakuta bar. Na mtumishi hajali kabisa. Wanasahau kwamba andiko linasema ni nani mchungaji ambaye katika kondoo 100 akipotea mmoja hata acha wale 99 na kumfuata yule mmoja. Wao hawajali tena hiyo. Wanachoangalia ni nao wangapi? 100. Ameondoka mmoja. Hawa aliyeondoka na waliobaki nani mwenye uzito? Waliobaki mmoja na apotee. Lakini kama aliyeondoka na uwezo wa kulipia ukumbi, mchungaji yuko tayari kushusha level yake ya ukuu ili amfuate amwambie. Mimi ni ngumu sana yaani mimi kupigia simu kumwambia Daudi njoo kanisani, siwezi. Hata kama unatoa sadaka, siwezi. Sikupigii simu. Eti njoo kanisani, kwani hujui wajibu wako? Hujui? Hujui? Kwani mimi na wewe nani ambaye ana shida kanisani? Si ni wewe? Usipokuja nani mwenye hasara? Kazi yangu mimi mchungaji ni kufuatilia tu. Kwa nini hajaja? Nijue shida. Ni ugonjwa, ni tatizo, ni uzembe. Kama ni ugonjwa, niko na wewe. Ni tatizo, niko na wewe. Ni shida, niko na wewe. Ni uzembe.
Siwezi kuhangaika na wewe. Siwezi kuhangaika na wewe. Nishafanya vitu zamani. Siwezi hata ikibaki peke yangu. Watumishi tulionao sasa hawajali tena kuhusu kiroho cha watoto wao. Hakuna mtumishi ambaye anajali hii nafsi ipo siku itahukumiwa, itaulizwa uliishi duniani. Hakuna tena. Dhambi imekuwa ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Mchungaji anafanya, mshirika anafanya. Mchungaji anataka kukukemea wewe dhambi, naye anayo ya kwake, afu na wewe unaijua, unamkemeaje? Na tumefikia hatua sasa tunahalalisha, tunasemaje? Tunaishi kwa neema na mbinguni tutaingia kwa neema. Kwamba neema unayopewa na Mungu ikusaidie kushinda dhambi ni baada ya wewe kufanyaje? Kudhamiria, kuamua huku ndani kwamba sitaki hii dhambi. Ndipo neema inaachiliwa kukusaidia ili uishinde hiyo dhambi. Kwa kama wewe hujadhamiria, pamoja na kwamba neema ipo, bado uongo utaongea, bado uasherati utafanya, bado pombe utakunywa, bado dhambi zote utafanya. Kwa nini? Hujadhamiria. Kwa hiyo huwezi kuwapata watakatifu kanisani. Shida haianzii kwao, inaanzia kwa nani? Kwa watumishi. Sisi wenyewe tumehalalisha baadhi ya mambo. Ni ajabu unakuta mshirika kanisani anacheza staili ambazo hazifai kanisani, anakata kabisa mauno, mastaili ambayo hayapo kwenye ufalme wa Mungu, hayapo. Hata mtu wa kawaida tu mwenye akili timamu akiangalia anasema huyu mtu hayuko sawa, lakini ndio tumeleta kanisani. Na unakuta mchungaji naye anafurahia, anaenjoy, anasema wanamchezea Bwana. Wanamchezea Bwana. Yaani wanakopi duniani. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa dunia na namna yao, na sisi tuna namna yetu. Kwa walitakiwa wao ndo wakopi kwetu. Badala yake shetani amekuwa akibuni mbinu mpya kila leo za kuwatoa watoto wa Mungu kwa Mungu na kuwapeleka duniani. Na ndio maana sio ajabu mtu anatoka duniani anakuja kanisani, baada ya muda mfupi anao uwezo wa kufanya kile ambacho wengine wanafanya kanisani. Kwa nini? Hajaona tofauti na kule alikotoka. Si ndio? Kwa hiyo alikuwa huko nje anatukana, kaja kanisani matusi kayakuta. Alikuwa huko nje anasema uongo, kaja kanisani uongo ameukuta. Alikuwa huko nje pamoja na kwamba alikuwa hajaokoka, alikuwa na girlfriend wawili watatu, ni watu wake. Leo yuko na huyu, kesho yuko na yule. Amekuja kanisani, rafiki yake ambaye ni mwenzie yuko naye karibu, naye ana wawili kanisani. Anamwambia yule wa kwangu, yule mwimba praise wa kwangu, yule pale ni wa kwangu. Anajiuliza, nidhani haya maisha yalikuwa kule duniani tu, kumbe hata na huku yanaendelea. Kwa hiyo kanisani tuna watu wengi ambao wapo, lakini ukweli majina yao kwenye kitabu cha uzima hayapo. Na kuombea Mungu ujikague kila leo. Isije ikawa ni wewe uko hapa afu jina lako kwenye kitabu cha uzima halipo. Hebu waza haya yanayokueleza, waza. Nionyeshe wewe mtu ambaye ukimtazama tu unasema huyu ameokoka. Nionyeshe. Wewe unatembea? Si unakutana na watu huko mtaani? Wapige picha na wewe, mna tofauti gani? Wewe unatembea? Unakutana na watu huko mtaani, wapige picha ujitazame na wewe. Kitu gani ambacho wao wanafanya wewe hufanyi? Utakuta kama ni kitu ambacho haufanyi kwa sababu ufanyagi, sio kwa sababu umeokoka. Kwa mfano mimi Dennis, hata ukiniweka na walevi, sijawahi kunywa pombe. Kwa hiyo sitakunywa, sio kwa sababu nimeokoka, sio tabia yangu, sijawahi kunywa. Kwa hiyo kitu gani cha tofauti? Mimi nikikaa na mtu wa kawaida lazima aseme, lazima aseme. Kuna namna. Yaani huwezi kukaa na joto afu eti usisikie joto. Wewe mtu gani wewe? Yaani huwezi kukaa na fire alafu eti usikie kawaida tu. No, mimi natembea najua I'm a fire. Mimi ni moto najua. Kwa hiyo nikutana na mtu ambaye sio wa kawaida, lazima ahisi kwamba kuna kitu ambacho si cha kawaida. Amen.